Hadithi hii inafundisha mapenzi na mapenzi yenyewe ndo haya.
Hey, sogea uyajue.
Kuna mambo mengi nataka kusikia kutoka kwako. Nahitaji kusikia maneno mengine zaidi ya nakupenda.
NYAMIZI ni wa kwangu, na ukisubutu kuingia kwenye njia yangu,
Leo iwe mwanzo na mwisho kufuatilia dada yangu, nione kama mtaendelea kuishi nyinyi.
Hivi mimi sifai kupenda?
Labda umpate mwanamke wa design yako, yaani mwenye tabia kama za kwako.
Hii ni pisheni, nimeniwasalimia nyinyi kina nani? Mnanipa chai?
Mimi nachotaka mkamfanyizie kitu yule demu.
Wakamfanya mande huko majumba mabovu, anataka niolewe mimi?
Mapema tu unaambiwa nyeupe.
Tunatia aibu. Hebu tubadilike, sasa hivi ni watu wazima. Tena usimchanganye kabisa na siku nyingine tena vitu kama hivi, pika tu na mambo yako, tena ukaushe.